Hello guys, leo nitakwenda kukuonyesha strategy ambayo itakufanya uweze kufurahi sana, lakini yawezekana ushawahi kupata dondoo ya strategy hizi, lakini strategy ninazofundisha mimi ni strategy za kipekee kabisa. Kwa nini za kipekee? Kwa sababu mimi huwa nafanya research mimi mwenyewe, nafanya upembuzi wa kina ili kuweze kujua markets wana arrange vipi vitu vyao. Sawa. Sasa leo nitakuonyesha strategy ambayo unaweza ukapata 5 odds, 10 odds. Na hii strategy nilishawahi kuelekeza, lakini nilielekeza kwa ufupi. Leo nahitaji nikufundishe kwa mapana zaidi. Kwa nini kwa mapana zaidi? Kwa sababu ninahitaji uweze kutumia na kufaidika na hii kanuni ambayo nitakuelekeza hapa ya bookmakers. Sawa? Mimi hapa nimekwisha kuzifanyia upembuzi timu 6 na odd ambayo nimepata ni 9 ya 41. Sawa? Ni very high odds. Kama wewe ni mtu wa uchambuzi wa timu, unajua hii ina ukubwa kiasi gani. Sawa? Unisikilize kwa umakini sana na nitakupa ufafanuzi wa kina sana siku ya leo. Na hata hizi odi 9 nitakupa pia uweze kuzijaribu uone zitakupa matokeo gani. Kama we ni mgeni kwenye chaneli hii pendwa, basi ninakuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Don't forget to turn on notification bell, kwa sababu hiyo ndio itakayokufanya uwe wa kwanza kuweza kuipata video. Vinginevyo itachukua 1 week, itachukua 5 days ili wewe uweze kupata video hii. Sasa mimi ninakwenda moja kwa moja kwenye sports ambayo ni game za leo. Sawa? Mimi nimeona nyingi zenye vigezo hivi kwa siku ya leo, lakini nitakwenda kutumia au kukufundishia timu ambazo zitacheza kwa muda wa usiku sana. Kwa nini? Kwa sababu nahitaji pia wewe uweze hichi ninachokufundisha uje ukione katika matokeo yake. Timu zikiwa zinacheza uone matokeo yake. Hicho ndio kitu cha muhimu ambacho nahitaji nikufunze siku ya leo. Hapa mimi natafuta ngoja uone hizi game ni hizi hapa. Sawa, ni hizi hapa. Nitaingia moja moja kuweza kukufundisha nini utakiwa ufanye ili uweze kupata odi kama hizi. Ziko timu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Timu 6 nimepata odi 9 na assume nikiweka 50,000 napata 466,000. Hiyo ni nimeassume, sio kwamba huwa unapaswa kufanya hivyo, hapana. Kila mmoja anaweka kiasi ambacho anajua hata akipoteza hakitamletea maumivu sana wala hakita affect kitu chochote kwenye maisha yake. Kwa hiyo hii ni kama namna ya burudani ya kuweza kuchambua timu. Sawa. Sasa nitaanza na hii ambayo nimempa wa nyumbani ashinde. Odi yake ni 1 ya 60.
Kitu pekee ambacho nimekitazama hapa, nimetazama draw section. Nimekwenda na upepo wa bookmakers kuiweka draw 3 ya 60. Just imagine 3 ya 60. Kwa nini iliwekwa 3 ya 60? Ndio vitu ambavyo pia tunapaswa kujiuliza. Na ni kwa nini away amepewa 5 kamili? Hakuna nukta nukta, 5 kamili. Na ni kwa nini nyumbani kapewa 1 ya 60? Jibu tunaolipata hapa ni kwamba wa nyumbani yuko strong kuliko wa ugenini. Lakini opportunity ya draw safi. Opportunity ya draw kwenye hii inakuwa ni ngumu. Japokuwa wao wameweka 3 ya 60. Sasa nikuibie siri kidogo. Odi ya 3 ya 60 ndiyo odi ambayo ina uwezo wa kutoa draw kwa 100%. Siku moja nitakuja kufundisha why. Kwa nini yani. Lakini leo nakugusia tu, ndio yenye uwezo wa kutoa draw kwa 100%. Sasa wao wanajua, wapo watu ambao ni ma intelligence, wana uwezo wa kupambanua mambo. Wakaamua hii odd waiweke katikati kuwaaminisha kwamba hii game ina uwezekano mkubwa wa kutoka draw. Hapo nadhani utakuwa unanielewa vizuri sana. Mara nyingi kila anachokifanya bookmakers, yani watu hao ambao wanazi arrange hizi timu na kuziweka katika app zao, sio kweli. Hapo sasa ndo unatakiwa unisikilize vizuri sana. Sio kweli, ni wadanganyifu. Kila wanachokiweka hapa sio kweli, yani hakikustahili kuwepo hapo. Mfano kwenye odi ya 1 ya 60 hii haikustahili kuwepo hapa. Sawa? Odi ambayo ilistahili kuwepo hapa ni 1 ya 30. Siku moja nitakuja kufundisha by how yani. Sawa? Kwa hiyo odi ambayo ilitakiwa iwepo hapa kwenye draw sio 3 ya 60. Odi ambayo ilitakiwa kuwepo hapa, sawa, ni odi 4 ya 80. Hapa nakwenda kwa mahesabu, japokuwa wewe unaweza usinielewe kwa muda huu, ila ipo siku utanielewa. Na odi ambayo inawekwa hapa iliyowekwa hapa sio yenyewe, ni double mara mbili ya hii. Manake ukiweka double kwenye hii unapata odi 10. Sasa why wameweka hii, hii na hii? Maana yake hii game ni ngumu kutoka draw. Sasa twende tukatazame statistics tuone. Tunaona voltage za hii ni 57%. Tunaona hapa ushindi 18%, 25%. Sasa twende mimi na wewe tutazame hapa tuone, je, kati ya odi 10, 18% na 25% ipi kubwa? Ni 25%. Kwa maana huyu kupata ushindi inakuwa ni ngumu sana. Lakini twende sasa taratibu kwenye odi 25, 25% mpaka 57%.
Maanake ni mara mbili na point. Yaani hii mara mbili na point ndio unakutana na asilimia ngapi? 57. Kwa nini iwe mara mbili kwenye hizi voltage? Maanake wengi wametambua ya kwamba hii game ushindi upo kwa mtu wa nyumbani. Na ukiona asilimia 50 kama hivi inakaribia 60, maana yake uwezo wa kuscore goli mbili kwa huyu wa nyumbani ni mkubwa yeye peke yake, kwa sababu nilishawahi kufundisha ukiona imewekwa odi moja ya 50, hiyo kutoa goli mbili ni kawaida, yani ni rahisi sana kwa per each team. Nilishawahi kufundisha. Kwa maana yake kwa hii asilimia inasimama badala ya odds. Hichi kitu siku utakuja kunielewa. Sawa? Utakuja kunielewa. Hii 57 voltage na odd ya moja ya 50 ndiyo inayetengeneza 2 plus. Maana yake hapa tayari kuna uwezekano wa nyumbani akascore goli mbili. Sawa? Twende kwenye form, tunaona wa nyumbani yuko watatu. Sawa? Tutazame wa ugenini wa 9. Manake wa 9 sidhani kama yupo kwenye eneo gumu sana, bali ana eneo la kurelax kwamba mimi nikitoa tu sare na panda, nikitoa sare na panda, nikitoa sare na panda. Yani ndio akili yake kwamba nisiende kwenye relegation. Sasa huyu yupo kwenye top 3. Nini maana yake? Maana yake ana uwezo wa kuweza kupambania hadi kuwa top 2 mpaka top 1. Alafu yuko kwenye uwanja wa nyumbani. Je, unatarajia ni rahisi kutoka sare kwenye game kama hii? Wewe sasa ujiulize. Ndipo tunapokuja kupata jibu kwamba tayari tumedanganywa, lakini sisi tunaujua ukweli kutokana tumefanya analysis, tumefanya uchambuzi. Sasa ukiona 3 ya 60, elewa hiyo timu, timu husika inakwenda kushinda. Hapa kwa mfano nikupe hii hapa, hii ya kwanza. Umeiona hii? Umeiona hii? Umeiona hii? Hii ni 3 ya 60, lakini mwenye opportunity wa ugenini. Haya, unasijui kama unanielewa vizuri. Nielewe vizuri sana hapo utaelewa nini namaanisha. Ukiona ipo hivi, nenda kachague 2x kama nilivyofanya mimi hapa. Sawa? Ni kweli huyu wa ugenini anayo asilimia ya kupata magoli mawili kuliko wa nyumbani. Lakini sasa je, yupo kwenye uwanja wa ugenini, ana uwezo wa kucomplete hicho kitu kweli? Na kuna mambo ya kimchezo, kuna hali ya kulizika mtu ukiwa ugenini, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatokea katika mchezo. Sasa je, nini tunatakiwa tufanye? Sehemu salama ni hii unayoiona hapa, 2x. Hapo nadhani utakuwa umenielewa vizuri vizuri mno. Yaani ukishindwa kunielewa hapa, manake da sijui lini utaelewa na kwa namna gani. Sijui nitatumia mbinu gani ili uweze kuelewa. Kwa hapa nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Ikiwa nyumbani ifate moja kwa moja, hakuna shida. Ikiwa ugenini, wa nyumbani anatunzwa, wa nyumbani ana mashabiki, wa nyumbani ana vitu kadhaa vinavyomuofa yeye kuweza kumanage ule mchezo. Kwa hiyo ili tusipoteze moja kwa moja, tunachagua option mbili ambazo ndio hizi hapa. Kwa hiyo kwa muundo huu ndipo nimepata hizi odi 9. Sasa ngoja nikupe booking code. Yes, hii ndio booking code. Utazame mwenyewe huu mchezo au hizi game na uone zinatoa kwa asilimia ngapi, alafu utacomment kwenye hii video kunipa asilimia ya hii strategy inafanyaje kazi.
Guys, kama we ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi ninaomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.